Karibu Ajefarms, mashamba yanayotembea. Leo katika mwendelezo wa makala yetu ya kilimo cha nanasi sura ya 3, tutaangazia hali ya hewa na udongo unaofaa kwa kilimo cha nanasi. Je, umesha subscribe channel yetu? Kama bado, hebu bofya kitufe cha subscribe na kengele ili tunapoweka video mpya uweze kupata taarifa. Utakuwa nami msomaji wako Mary Chua, na makala hii imeandaliwa na Dr. Ibrahim Mdashiru. Unaweza kujiuliza, je, naweza kulima nanasi mkoa wa Njombe ama Mbeya? Kwa nini kuna tofauti ya ladha ya nanasi la Njombe au la Kiwangwa? Twende kwenye mapumziko mafupi, halafu tutarejea hapa ili kupata majibu ya maswali yako.
Huenda wewe ni mkulima au mfugaji, na swali lako kubwa ni kwa jinsi gani unaweza kutangaza bidhaa zako au unawezaje kukutana na wataalamu wa kukusaidia changamoto zako.
Au mfugaji.
Jamani mimi.
Jibu tunalo Ajefarms, mashamba yanayotembea. Msimu huu tunakuletea maonyesho ya kilimo na ufugaji karibu yako.
Karibu yako.
Hii ni mkoa kwa mkoa, ni wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, mguu kwa mguu, hadi tukufikie. Kazi yetu ni kukutanisha na wanunuzi wa mazao au mifugo yako, wafanyabiashara wa pembejeo, zana za kilimo na teknolojia. Jisajili leo ili kushiriki maonyesho haya ya kilimo na ufugaji kwa kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0757757968. Narudia 0757757968. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook, kule YouTube na kule Instagram kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.
Hali ya hewa, joto. Nanasi hupenda joto la wastani kati ya 15.5 na 32.5 nyuzi za sentigredi. Nanasi hupenda joto la wastani kwa sababu huchochea ukuaji wa mimea na upevukaji wa matunda. Joto la juu sana au la chini sana linaweza kusababisha matatizo kama vile kuchelewa kwa maua, kuoza kwa matunda na kupungua kwa ubora wa matunda. Na pia sehemu zenye baridi kali sana hupelekea tunda kutokuwa na ladha ya sukari inayovutia kwa mlaji. Katika kilimo hiki, nanasi huhitaji mvua ya kutosha kati ya 600 hadi 1500 mililita kwa mwaka. Nanasi huhitaji mvua ya kutosha kwa sababu huongeza unyevu wa udongo na upatikanaji wa virutubisho. Mvua ya kupita kiasi au ya chini sana inaweza kusababisha matatizo kama vile ukosefu wa maji, mmomonyoko wa udongo au magonjwa ya mimea. Tunapoangazia suala la udongo, nanasi hukua vizuri katika udongo wenye rutuba usiotuamisha maji na wenye pH kati ya 5.5 hadi 6. Vile vile nanasi hukua vizuri katika udongo wenye rutuba kwa sababu hali hizi huwezesha ukuaji wa mizizi na kunyonya virutubisho. Udongo wenye rutuba unaweza kuimarishwa kwa kutumia mbolea za kikaboni au za kikemikali. Ndugu mtazamaji wetu, rejea utengenezaji wa mbolea za mboji, video yake ipo katika chaneli yetu ili uzidi kujiimarisha na kujifunza jinsi ya kuandaa mbolea katika kilimo hichi cha nanasi. Pia, udongo usiotuamisha maji unaweza kuboreshwa kwa kutumia mbinu za kudhibiti maji kama vile mifereji, matuta na mabwawa. Hata hivyo, udongo wenye pH isiyofaa unaweza kurekebishwa kwa kutumia viyeyusho au vikolezi vya udongo. Kwa baadhi ya maeneo, utahitaji kupima udongo wa shamba lako ili kuwa na uhakika juu ya hali ya pH na kiasi cha madini na virutubisho vingine ndani ya udongo wa shamba lako. Je, una maoni au maswali? Tunakukaribisha utuandikie chini ya video hii baada ya kulike na kushare video hii. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi sasa. Nikualike uwe nami katika mwendelezo wa makala hii murwa ya kilimo cha nanasi. Kwa heri.